Serikali ya Marekani imelaani vikali kuanza upya kwa mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa iliyotolewa, Marekani imezitaka pande zote kusitisha mara moja uhasama na kurejea katika mchakato wa amani. Wito huu unakuja wakati ambapo mshauri mkuu wa Marekani mwa Afrika Massad Boulos amekuwa akiongoza juhudi za kidiplomasia katika eneo la Maziwa Makuu. Ingawa taarifa za awali zilizosambaa zilimnukuu Bwana Boulos akitoa wito wa kusitisha mapigano kupitia mtandao wake wa X au Twitter siku ya Ijumaa iliyopita Agosti tariki 15. Taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Marekani ndiyo imethibitisha msimamo thabiti wa nchi hiyo. Vyanzo vya habari vya kimataifa ikiwemo Radio Okapi vimeripoti kuhusu kauli ya Marekani vikieleza kuwa Washington inafuatilia kwa karibu na wasiwasi mkubwa hali ya usalama inayozorota katika jimbo la Kivu Kaskazini. Taarifa hiyo imesisitiza umuhimu wa kulinda raia na kuhakikisha misaada ya kibinadamu inawafikia wahitaji bila vikwazo. Bwana Boulos ambaye anafanya kazi chini ya idara ya serikali ya Marekani na si Umoja wa Mataifa kama ilivyoripotiwa awali na baadhi ya vyanzo, amekuwa na mikutano kadhaa ya viongozi wa eneo hilo katika miezi ya hivi karibuni. Juhudi zake zinaendelea kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huo ambao umesababisha maafa makubwa na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Mapigano mapya yamezuka katika maeneo kadhaa karibu na mji wa Goma na kuzua hofu za kuongezeka kwa ghasia na athari mbaya kwa raia. Marekani imesema itaendelea kushirikiana na washirika wake wa kikanda na kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kusaidia upatikanaji wa amani na utulivu wa kudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali bado ni tete mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa pande zote zinazohusika katika mzozo kuweka chini silaha zao na kujihusisha na mazungumzo yenye tija. Hali ya usalama katika eneo la Walikale, jimbo la Kivu Kaskazini, ingali tete, huku kukiwa na ripoti kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limefanikiwa kuzima mashambulizi mawili tofauti yaliyofanywa na waasi wa muungano wa AFC unaoongozwa na kundi la waasi wa M23 katika eneo la Banakindi. Ingawa taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa jeshi bado hazijatolewa, vyanzo vya habari vya ndani na mashirika ya kiraia yameripoti mapigano makali katika siku ya hivi karibuni. Inaarifiwa kuwa waasi wa AFC na M23 walijaribu kuingia katika eneo la Banakindi ambalo lina umuhimu wa kimkakati na limekuwa likipokea wakimbizi kutoka vijiji jirani kutokana na mapigano yanayoendelea. Mashambulizi hayo yanajiri wakati ambapo hali ya wasiwasi imeongezeka katika maeneo mapana ya Kivu Kaskazini na Kusini. Pande zote mbili FARDC na waasi wa M23 zimekuwa zikilaumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mjini Doha. Siku chache zilizopita, pande zote ziliripotiwa kuimarisha ngome zao za kijeshi na kusababisha hofu ya kuzuka upya kwa mapigano makubwa. Mapema mwezi Julai, mapigano karibu na eneo la Fungura yalisababisha wimbi la wakazi kutoka vijiji vya Katobi na Mera kukimbilia usalama wao huko Banakindi. Hivi karibuni, katikati ya mwezi Agosti, wanamgambo wa Wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliripotiwa kufanikiwa kuzima mashambulio la M23 katika jiji la Buhimba ambacho Kiko katika groupement moja la utawala na Banakindi. Hali ya kibinadamu katika eneo la Walikale inasalia kuwa ya kutia wasiwasi, huku maelfu ya wa raia wakiendelea kuyahama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama. Mashirika ya kibinadamu yanatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ili kuruhusu ufikiaji usalama wa misaada kwa wahitaji. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatoa taarifa kamili kuhusu matukio haya ya hivi punde huko Banakindi, lakini inatarajiwa kutoa ufafanuzi wakati wowote. Wakati huo huo, wakazi wa Walikale wanaishi kwa hofu wakitarajia kurejea kwa amani ya kudumu katika eneo lao. Ndege ndogo imeanguka Jumamosi Agosti tarehe 16 mwaka 2025 karibu na jiji la Kisangani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha vifo vya watu sita. Mtu mmoja amenusurika kwenye ajali hiyo. Miongoni mwa waliofariki ni rubani wa ndege ambaye amethibitishwa kuwa raia wa Ukraini baada ya pasipoti yake ya kusafiria kupatikana katika eneo la ajali. Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Lubutu ilianguka takriban kilomita 34 kutoka Kisangani baada ya kugonga mti. Chanzo cha ajali bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea. Mbali na rubani huyo wa Kiukraini, ajali hiyo pia ilisababisha vifo vya rubani msaidizi ambaye pia ni raia wa kigeni, kanali mmoja wa jeshi na mke wake pia na mlinzi wake. Mlinzi mwingine aliyekuwemo kwenye ndege hiyo ndiye alinusurika na amekimbizwa hospitalini kwa matibabu. Viongozi wa eneo hilo wamethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na wamesema kuwa mili ya marehemu iliyopolewa kutoka kwenye mabaki ya ndege. Uchunguzi zaidi unafanywa na mamlaka husika ili kubaini maelezo kamili ya safari ya ndege hiyo na chanzo cha ajali yao. Mji wa Kindu, makao makuu ya mkoa wa Maniema, umekumbwa na ghasia baada ya mapigano makali kuzuka kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wanamgambo wanaojiita Wazalendo. Jeshi la FARDC limetoa ripoti rasmi likithibitisha vifo vya watu 9 na wengine 10 kujeruhiwa katika makabiliano hayo yaliyotokea siku ya Alhamisi tariki 14 Agosti mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi, mapigano hayo yalianza katika mtaa wa Katolote ulioko katika wilaya ya Mikelenge. Chanzo cha mzozo huo bado haijafahamika wazi, lakini hali ya wasiwasi imekuwa ikitanda katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako makundi yenye silaha yamekuwa yakidumu. Kufuatia ghasia hizo, mamlaka ya mkoa imechukua hatua za haraka za kiusalama ikiwemo kuweka amri ya kutoka nje kuanzia saa 2:30 ya usiku hadi saa 11 alfajiri katika mji mzima wa Kindu. Hatua hii inalenga kurejesha utulivu na kuruhusu vikosi vya usalama kufanya doria na uchunguzi ili kubaini wahusika wote wa ghasia hizo. Wakazi wa Kindu wameelezea hofu na wasiwasi wao kufuatia tukio hili, huku wengi wakisalia majumbani mwao. Shughuli za kibiashara na usafiri zilitatizika kwa kiasi kikubwa siku iliyofuata mapigano hayo. Msemaji wa jeshi katika eneo hilo ametoa wito kwa raia kuwa watulivu na kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zozote zitakazoweza kusaidia katika uchunguzi. Ameongeza kuwa FARDC imejizatiti katika kulinda usalama wa raia na mali zao na pia haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya kundi lolote litakalovuruga amani. Hadi sasa bado Hali bado ni ya tahadhari katika mji wa Kindu huku vikosi vya FARDC vikiendelea kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali. Mashirika ya kiraia na viongozi wa eneo hilo wametoa wito wa mazungumzo na utulivu ili kuepusha umwagaji damu zaidi.